Ukiwa ni mtu wa kulia mbele ya tatizo, kilio kinazaa manung'uniko,
If a person to weep before a problem, a cry will bring forth the murmurings, and murmurings will bring defeat.
na manung'uniko yanazaa kushindwa. Manung'uniko yanazaa
Murmuring
mapigo kinyume chako.
produce heat against you.
Yoyote anayelia haoni ushindi,
Je,
Whoever is crying can never see victory.
anaona kushindwa. Haoni kushinda, anaona kufa.
They see death.
Ona hapa, mpaka wenyewe ndio wanagawa wake zao na watoto wao kwa maadui zao.
Look here. Even themselves, they were giving out their children and their wives to their enemies, that they will
Wanasema utakuwa mateka, huyu mtoto wangu atakuwa mlimaji wa mashamba ya watu.
slaves, they will be farming farm.
Unapoanza kulia na kukosa imani, unaanza kushindwa kabla ya kushindwa.
When you start crying and lack faith, you start to be defeated instead of being, you start to give your enemy a chance.
Unaanza kumpa nafasi adui yako. Unapoamini unaacha kulia, unaanza kushinda kabla ya kushinda.
When you believe and stop crying, you start to overcome before you get the victory.
Unaanza kumuondoa adui yako kwenye nafasi zako.
You start to remove your enemy out of your positions.
yes.
Acha kulia,
Stop crying.
Anza kwa wala msiwaogope.
muasi Mungu. Kulia
Yes.
Crying before a problem and fear, it is rebellious against God.
mbele ya tatizo na kuogopa ni uasi mbele za Mungu. Imani, imani, imani.
Faith, faith, faith.
Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
But the Bible says, without faith, it's impossible to please God.
Yes.
Sikiliza, ndani ya mwezi huu acha kulia, anza kuamini.
Listen. In this
Ndio.
Kuna nchi unaiacha katika ulimwengu wa kawaida,
month, stop crying. There is a land that you
Amen.
kuna nchi unaiacha katika ulimwengu wa roho.
are leaving. There is a land that you are leaving in the land of the
Unaingia nchi yako,
Yes.
spirit. You are getting into your land.
nchi nzuri kupita kawaida, maisha
Amen.
Beautiful country, exceedingly.
mazuri kupita kawaida,
Amen.
Beautiful life, exceedingly.
afya nzuri kupita kawaida, ndoa
Ndio.
Beautiful health, exceedingly.
nzuri kupita kawaida.
Amen.
Good marriage, exceedingly.
Ndio.
Hallelujah. Warrior Satabakoria.
Simama waambie watu saba, ninaingia nchi nzuri kupita kawaida, maisha mazuri kupita kawaida, kazi nzuri kupita kawaida, biashara nzuri kupita kawaida.
Send and tell seven people, I am entering into exceedingly beautiful land. Exceedingly beautiful life. Exceedingly beautiful job. Exceedingly beautiful business.
Woo! Pokea, pokea, pokea.
Receive, receive, receive.
Pokea, pokea, pokea.
Receive, receive, receive.
Pokea, pokea, pokea.
Receive, receive, receive.
Amen.
Woo! Pokea nchi nzuri kupita kawaida.
Receive exceedingly beautiful life.
Amen.
Pokea maisha mazuri kupita kawaida.
Receive exceedingly beautiful life.
Yes.
Kaa, kaa nikufundishe.
Have your seat so that I may teach you.
Kuna watu husema, watu wa Mungu wanaohubiria watu mazuri mema, kwamba nchi nzuri kupita kawaida.
There are people who say, people of God, they are preaching to people of God good, beautiful, that more exceedingly beautiful land.
Wanahubiria watu, wanahubiria watu utajiri.
They just preach about riches.
Unataka tuwahubirie nchi mbaya kupita kawaida?
You want us to preach to them bad land thing.
Hakuna tofauti na wale waliosema tumeenda ni nchi nzuri lakini
We have gone to the beautiful land, but we are finished.
tumekwisha.
Yes.
Injili ni kukuonyesha nchi nzuri kupita kawaida, maisha mazuri kupita kawaida.
The gospel is to show you exceedingly beautiful life, exceedingly beautiful life.
Amen.
Ila ili uingie
Ndio.
But for you to enter, we
lazima tukupe njia ya imani.
Ndio.
must give you the way of faith.
Kupita kawaida maana yake
Exceedingly beautiful land means the land with no diseases, the
nchi sio na magonjwa, nchi sio na umaskini,
Ndio.
land with no poverty, the land with no
nchi sio na madeni,
Amen.
debts, the land with no darkness, the land with no smell of death.
nchi sio na giza, nchi sio na hofu ya kifo. Kuna watu wa Mungu bado wako njiani, wanapeleleza nchi, wanarudi wanasema tutakufa.
There are people of God. Still they are on the way. And they are exploring the land, coming and saying that we are dying.
Nasema tutaenda kwa jina la Yesu Kristo.
I am saying we will go in the name of
Yes.
Utaingia in Jesus name.
Jesus. You enter in the name of Jesus.
Lazima kila mmoja aingie,
Everyone must enter.
Amen.
lazima kila mtu aingie,
Everyone must
Ndio.
kila aaminie aingie.
enter. Everyone must
Amina.
Bible inasema
enter.
Yes.
The Bible says,
imebakia raha ya Sabato
Ndio.
remain only the joy of Sabbath to the people of God.
kwa watu wa Mungu. Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu,
And this is the victory that overcome the world
Ndio.
ni hiyo imani yetu.
is even our faith.
Ndio.
Pokea roho ya
Amen.
Receive the spirit of victory.
ushindi. Acha kulia, anza kuamini.
Stop crying and start to
Amen.
Uambie watu watano wanaokuzunguka, nyamaza, acha kulia, anza kuamini.
believe. Tell five people who surround you, keep quiet, stop crying and start to believe.
Acha kulia, anza kuamini.
Start to believe.
Usilie tena.
Don't cry anymore.
Woo! Pokea roho ya imani.
Receive the spirit of faith.
Pokea roho ya imani.
Ndio.
Receive the spirit of faith.
Pokea roho ya imani.
Receive the spirit of faith.
Amen.
Pokea roho ya imani.
Pokea roho ya imani.
Receive the spirit of faith.
Arise.
Shine. Hallelujah.
Kama kuna kitu kinaua watu wa Mungu, sio kitu kingine, ni kukosa imani.
If there is something that kills people of God, it's not something else. It's lack of faith.